Na mtazamaji, habari mbaya kwa Uhuru Kenyatta sasa hivi, huku leo mchana ripoti zimeibuka kuwa binamu yake Uhuru Bwana Kung'u Muigai ameburuzwa kwenye vita vinavyoendelea kati ya gavana WAMATANGI na MCAs wa kaunti ya Kiambu, ambapo amewekwa mstari wa mbele kuletwa kusuluhisha pambano hili. Inavyoonekana kutokana na ripoti zilizoanzishwa na Kenyans.co.ke, Bwana Kung'u ambaye ni mshirika wa William Ruto sasa ndiye anayesimamia vita kati ya gavana Kimani WAMATANGI na MCAs wa kaunti ya Kiambu. Kama ilivyo sasa, ripoti zinasema kwamba Kung'u tayari ametuma kundi la wazee wa Kikuyu kwenda kuzungumza na WAMATANGI na MCAs. Kung'u alisema kuwa ana nia ya kumaliza vita hivi kwa manufaa ya wakazi wa kaunti ya Kiambu. Kuthibitisha hilo, hii hapa ni chapisho la Kenyans.co.ke mtandaoni. Former President Uhuru Kenyatta's cousin Kung'u Muigai has been brought in to settle the differences between Kiambu Governor Kimani WAMATANGI and elected politicians from the county. Nikinukuu, akizungumza na wanahabari, Muigai ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Kikuyu Kiama Kia Ma alifichua kuwa aliwaagiza wazee kuleta makundi yanayopigana pamoja. Alieleza kuwa alipuuza mpango wa MCAs kumshtaki gavana na sasa inahitaji kuzuiwa, akisema hatua kama hiyo itatatiza utoaji wa huduma katika kaunti, alisema ripoti hizo. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako na usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.